Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiwa hukumuni, rohoni nina amani. Nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake.
Kwake Yesu nasimama,
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba.
haleluya. Na mashaka pia,
Oh, na mashaka pia.
haifai kufa moyo, atasikia. Hakuna mwingine mwema wa kutuhurumia. Atujua tu dhaifu,
Maombi yasikia,
huwezi kuendelea.
Ujapodharauliwa,
Ujaporushwa pia, watu wangekudharau.
So let us pray. Mighty Lord, Father, we are here this morning. The day has come that, Lord, we are now taking Gogo back home. And Lord, we want to thank you for your faithfulness. We want to thank you for your care, your love, protection, and the peace that, Lord, you've given the family, friends, and the church so far. Now, Lord, even as we begin our journey going home, my Father, we want to trust that, Lord, you are going to bless us into your heaven because Gogo deserved it, my Father. We want to thank you because she took care of the faith. She ran the race, my Father. And Lord, we are waiting to see her receiving the crown, my Father. Lord, we give you all the glory. May you humble us, my Father. May you comfort the family, my Father. Lord, be with us even as we are going to have your scripture today. Allow these scriptures to be the water of our life. Allow these scriptures to be the bread of our life. And allow these scriptures to be the weapons of our life. We give you glory, Lord. We honor you. In Jesus' holy name, we pray and believe.
Amen.
Revelation 14 verse 13 inasema kwamba, "Then I heard a voice from heaven says, 'Write, blessed are the dead who died in the Lord from now on, says the Spirit. They will rest from their labor, for their good deeds will follow them.'" Bwana Yesu asifiwe. So we know Gogo died in the Lord, and the two things that will happen when we died in the Lord. Bwana Yesu asifiwe. We are going to rest from our labor, and our good deeds will follow us. Bwana Yesu asifiwe. So what we are waiting is to see Gogo being crowned when the trumpet shall ring. Bwana Yesu asifiwe. So may God bless us as we now journey back home. We know God is ahead of us and everything shall be okay. Let us pray. Mighty Lord, we thank you. We want to thank you for your words of comfort, that blessed are those who died in the Lord, for they shall rest from their labor, and their good deeds shall follow them, my Father. Gogo has done it all, and now, Lord, we see her with your powerful hand, even as we wait to connect with her in future, Lord. So be with us, Lord, and travel with us, Lord. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. And let us all say, And now may the grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
Amen.
Amen. And now surely, goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. To God be the glory. Thank you. Asante.
Nataka kuwashukuru kwa keep time just like the way Gogo used to keep time, na tunawakaribisha wote nyumbani. We give this hero the faith, good feeling, send off. So we just now organize ourselves so that we can proceed in a procession that is going to head to Rongai. And I think there's nothing to add unless Auntie, you want to say something?
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Leo tuko hapa siku ya leo na tunashukuru wote ambao wamekuja hapa. Mama wetu amelala, si tunamuita mama kwa sababu alikuwa dada yetu mkubwa, na ningetaka kusema ni asante, tumesimama pamoja, na kwa watoto wetu tunasema ni asante kwa sababu wamesimama imara, na tukienda kumsindikiza dada yetu tunamsindikiza tukijua yeye ametangulia, sisi tuko nyuma tukifuata. Sisi ni wale tunaitwa late. Huyu si late, huyu ameenda, sisi bado tuko nyuma. Kwa hivyo niseme tu shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu tunajua dada yetu amelala katika Kristo. Kwa hivyo tusisumbuke, tusihangaike, tuendelee kuomba na tujiombee wenyewe, na tuendelee kukumbuka familia, kukumbuka watoto, kwa maana yeye ndio alikuwa baba na mama ya hiyo familia. Lakini hatuna pengo kwa sababu yeye alikuza na alitunza watoto yake kwa njia ya Kikristo na kwa njia ambayo wamesimama imara. Bwana asifiwe. So nafikiri tumemaliza, ili tuondoke ndio tuanze mapema. Asanteni na Mungu awabariki wote. Asante watoto wetu, tuendelee hivyo.
Bora iko.
Amos,
Yes.
Ilonye sahi Gladys Okay.
No, Gladys. Gladys will be in front. Yes. And then we have the bus, and then the van is there
For the ladies.
for the ladies.
So I think
So in front will be the
wanasema saa hiyo wanaweka ribbons, hawa ambao wanataka kuangalia.
No problem.
Fanya hivi mlieka hivi. Haya. Ama ilikuwa njia, ilikuwa hivi. Lakini ya saa hii.
Nikuje hivyo.
Yeah, but for now
Mwokozi Yesu, kusanyikeni katika mwangaza, kusanyikeni katika raha kwenye raha, sikizeni waliokombolewa katika makao ya baraka ya Bwana.
Sasa wende wengine waende huko. Endeni huko kwa shida.
Chombo kwenda mbinguni, matanga yakunjuliwe, mara tutamwona aliyempendwa Katika raha kwenye raha, sikizeni wimbo waliokombolewa katika makao ya baraka ya Bwana.
Wacha iingie hapa. Eh? Zinaenda pamoja. Msalaba inaenda pamoja.
Inaweza
Eh. Eh. Really? Unajua tutaki saa ile tunaenda kutoa, tunaanza kuuliza nini.
Baba.
Chombo kwenda mbinguni na tanga ya kunjuliwe, mara tutamwona aliye mpendwa, ambapo hakuna machozi.
Weka tu hii hapa.
Kusanyikeni katika mwangaza, kusanyikeni katika raha kwenye raha, sikizeni wimbo waliokombolewa katika makao ya baraka ya Bwana.
Lazima naona.
Wale ule jamaa driver ya hii
Huyu enda
Twende.
anza kukaa mbele.
mbele huko,
Unajua ni fanya hivi. Hawa waende mbele.
alafu hii inafuata,
Hii inafuata na van, ile van
Vani iko na nani?
itakuwa na wamama.
Hapana, wacha family.
lakini inafaa watoto.
Family kwanza.
Haya, you take that is responsibility of that.
No, wewe unaweza kwanza alafu mimi nifuate.
Kuna hawa wasichana, wewe uko na nani?
Mimi niko peke yangu.
Na kuna Gladys wako
Gladys anakaa hapa.
Gari zako hapa.
No, tunapanga
We are arranging the
You see in family ya mama kwanza
the house.
hawa.
I'll follow you. I'll follow this
Wasichana wako kwa gari gani?
Sasa hiyo drop tunafanya mbele hapo.
Iko hapa.
Hiyo mbele.
So Enos,
Iko
Wacha kuja.
and then Enos. Alafu ile gari hao wasichana wako.
gari ya Gladys.
Eh.
So wacha ndo niingiange gari.
Kuna mtu mbele. Hawaje kwenda na hapo. Au mimi ya.
Eh?
Kusanyikeni katika mwangaza, kusanyikeni katika raha kwenye raha.
Waende huko mbele na huyu iende.
Tuende huko mbele.
Si ndio?
Nani?
Gladys ingia.
Akina Dorcas, simuingie kwa hii van ama
Ingieni kwa gari.
Eh?
unajua kuna van tunapewa na umati.
Hii.
Ile.
Na wamama?
Iko hii na kuna basi.
Wamama walikuja na basi.
Sasa hii tutafuta mwisho.
Unajua hata hiyo.
Sabina njoo. Okay. Ngebe yuno.
Mlikuja na gari gani?
Ndio namwambia songe.
Okay.
Kumbe basi iko.
Enda mpaka karibu gate.
Tutapanga na wewe unajua. Kanje tunaona mimi.
Hello.
Ngoja kwanza.
Nikwamisha tu hapa kwanza waingie alafu twende. Hapo gari. Huyu uko na kuja. Twende. Haya, twende twende. Twende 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 twende.